Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Heri ya Pasaka. Leo ningependa tujifunze somo letu tulioandaa linalohusu neno ni roho na neno linaishi. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1 na ule mstari wa 2, Biblia inatuambia ya kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Imalizia na ile Mwanzo 1:3 inasema, Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Tumesoma hapa tunaona kwamba Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa maji. Ina maana gani? Roho wa Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu au ni Yesu? Kitabu cha Yohana 1 na ule mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo. Mstari wa wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa nne, ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, na uwe uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa tano, nayo nuru yang'aa gizani, na giza haikuliweza. Amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa tukianza mstari wa tatu tunapata kujua kwamba huyu neno alikuwa ni Yesu. Kwa maana inasema mstari wa tatu, Yohana 1:3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kila kilichofanyika. Yohana 1:4 inasema ndani yake ndimo ulipokuwamo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu linaishi, kwa sababu yeye anasema alikuwa katika vilindi vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea hapa inasema nao ule uzima ilikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyoumba dunia akatangaza na iwe nuru, ya kwamba Yesu Kristo nawe awe nuru ya watu. Tunahakikishaje kwamba alikuwa ni Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tunahakikisha Yohana 4 na ule mstari wa 10, Biblia inasema Yohana 4:10 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yohana 4:11, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisimani ni kisima ni kirefu, na basi umepata wapi hayo maji yaliyo hai? Yohana 4:12 inasema, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Yohana 4:14. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya kibubujika uzima wa milele. Kwa hiyo hapa tunapata uhakika ya kwamba Yesu Kristo ndiye Roho ambaye iliyotajwa katika hiyo Mwanzo 1:2, na Roho Bwana alikuwa katika vilindi vya maji, kwa sababu tukisoma Yohana zote zinatuelezea, zinamfunua kwamba Yesu ndo alikuwa juu ya vilindi vya maji. Baada ya kuwa juu ya vilindi vya maji, Mungu na akasema na iwe nuru. Kwa hiyo kwenye Yohana 1:1 inasema na nuru ing'aa, nuru yang'aa gizani na wala giza haikulishinda. Kwa hiyo hapa tunaonyesha kwamba Yesu mwenyewe akaja kujitambulisha kwa yule mwanamke Msamaria kwamba mimi ndiye maji aliyesema katika ile neno, katika ile Mwanzo ambapo Biblia inamtaja. Kwa sababu Mwanzo Biblia inasema hivi, naye Roho Bwana alikuwa katika vilindi vya maji, naye akaleta nuru.
Kwa pasipo Yesu nuru isingekuwepo ulimwenguni. Roho wa Bwana ni Yesu Kristo ambaye alikuwepo. Ndio maana anasema mimi nalikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Akasema katika Yohana 17, akasema ule Baba unitukuze kwa ule utukufu tuliokuwa nao kabla ya misingi ya dunia kuwepo, ya kwamba Yesu ni muumba wa mbingu.